Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa juhudi kubwa sana waliofanya. Simba kulikuwa na majeruhi wengi, lakini pamoja na kuwa ni majeruhi, Simba ina kikosi kipana. Kwa hiyo kila mchezaji aliyoingia ameonyesha uwezo wake katika kuitetea Simba na kutetea heshima ya Tanzania. Ukiniangalia mimi hapa nimevaa kitu kinaitwa Visit Tanzania. Sasa hii nembo ni dhima kubwa sana kwa Simba. Watu hawawezi kuja Tanzania kama hatushindi. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, ni kwamba kuanzia sasa hivi Simba itakuwa katika hali ya ushindi mpaka tukifika nusu fainali au fainali. Kwa hiyo watu wote waiombee Simba kwa sababu furaha kamili ya Watanzania kuhusu mechi za kimataifa itatokana na timu ya Simba. Kwa hiyo wote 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 tuendelee kuwasaidia, kuwashangilia.
Na naamini mchezaji ni kama mwanafunzi darasani. Mwalimu unapofundisha unagundua mchezaji huyu ana tatizo gani, huenda amekuja darasani ana njaa. Kwa hiyo John Bocco alikuwa hayupo vizuri, lakini mwalimu ameangalia nini na benchi la ufundi nini tatizo, amefanyiwa counseling Waingereza wanaita, ametulia, amejirekebisha, leo amekuja na ataendelea kuja. Mimi naamini kwamba tumtarajie John Bocco mpya kila mechi zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo amefanya vizuri, tunamshukuru Mungu amerekebisha makosa. Ushauri wangu kwa uongozi wa Simba, watulie, waangalie makosa sehemu yalipo. Yapo makosa madogo madogo ambayo tunafanya katika ushambuliaji, lakini wakae chini waangalie tatizo liko wapi. Mimi naamini kabisa wachezaji waliokuwepo ni wazuri na wachezaji bora na watatupatia mafanikio makubwa katika msimu huu. Kwa hiyo ni taratibu, lakini wakae chini wafanye waangalie wachezaji makosa yako wapi, wakirekebisha, naamini tutafika mbali. Kwa upande wangu binafsi, kukosekana kwa Bernard Morrison hakuna pengo kubwa sana, kwa sababu hata angekuwepo, kwa sababu mpira unachezwa na nidhamu, mpira unachezwa na kujua. Kwa hiyo hata ukiwa uwanjani kama huna nidhamu huwezi ukaperform vizuri. Kwa hiyo kukosekana kwa Bernard Morrison sio pengo sana. Ni kitu cha kawaida na wenzake wamemuonyesha kwamba kukosekana kwake na watu wamefanya kazi nzuri na tumepata matokeo. Kwa hiyo Simba sio ya Bernard Morrison, Simba ya wachezaji wote. Ukiruhusu mmoja wengine wanakava nafasi. Hakuna pengo. Ni goli ambalo linatakiwa tulichukue, tulijengee mnara wake pale mtaa wa Msimbazi, tuweke mnara mkubwa alafu tuandike Pepe Ousmane Sakho, goli bora, goli zuri, goli la mwaka, goli la international, goli la dunia, goli ambalo East Africa hii na Afrika nzima hakuna goli kama lile. Magoli yale wanayaona anapiga Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, leo limepigwa Tanzania. Hii ni historia kubwa sana kwa Watanzania na ndio maana tunakuja uwanjani kwa kuona vitu kama vile vinavyofanywa.